Nikilala naota, naota kama unaniita, ila nafsi na sita mpenzi, ipo siku ntaitika. Si unakumbuka zamani, mimi na wewe kanisani, tulivyowapa mbele ya wazazi, yani hatutoachana. Iweje leo unaniona wa zamani, si unakumbuka zamani, nikilala naota oh.
What a sound cousin, what a place, what a big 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 chawa. Kwa mara nyingine tena, ladies and gentlemen, nipo na legend wangu ambaye amefanya muziki ambao una demand kubwa sana na moja ya watu ambao wameseti bei ya show, bei ya wasanii na showbiz ya Bongo Flava, Q Chillah Abubakari Katwila.
Yes, my name is.
Mshawasikia kuwa anapiga mpira sana miaka hiyo ya nyuma.
Yeah, natoka kwenye ukoo wa mpira. Baba yangu Shabani Katwila chezea Young Africans, ameenda Burundi, Rwanda, Qatar huko, akarudi akastaafu timu ya taifa. Babangu mdogo wa damu amechezea Young Africans, akaenda akachezea Pamba, akaja akachezea Tusker Kenya. Babangu Zuberi Katwila naye akachezea Mtibwa Sugar, Kambarage, alafu Mtibwa Sugar, alafu akaja timu ya taifa, baadaye akawa kocha. Sasa hivi ni kocha, akawa kocha msaidizi wa Mtibwa, sasa hivi ni amekaimu nafasi ya Maxime, ni kocha mkuu. Na mwanangu wa kiume naye yuko academy, yuko Qatar, anafanya academy, amepelekwa na babake mdogo Zuberi na miaka 9, anapiga mpira kule.
Anapiga mpira sana.
Watoto wa Zuberi wawili nao, mdogo wangu wa mwisho anaitwa Miraji. So it's a football family. Sijui ilikuwaje kaingia kwenye muziki, lakini all in all ni mapenzi ya Mungu.
What a day kazi. Utapiga story nyingi sana na legend wangu Q Chillah. Nataka tu have some fun kama karaoke fulani hivi, atanipigia mavoko story kidogo. So kumbe jamaa, familia kubwa imefanya mpira ngazi zote hizo, ukaingia kwenye muziki. Alafu inawezekana hamna ndugu yako hata mmoja ambaye alifanya mpira zamani akuingia kwenye mashindano ya AFCON. Tumeweka historia kwa mara ya kwanza mwaka huu.
Yes, it is quite an incident. Unajua Tanzania kuna vipaji vingi sana, lakini jinsi ya kuvilea vile vipaji vya kuthamini ili kufika pale ndio inakuwa changamoto ya vijana. Lakini nao sasa kuna mwamko kutoka kwa serikali, kutoka kwa Tanzania, kutoka kwa mashabiki na wadau wa soka. Baada ya miaka 5 10 tutakuwa tuna timu bora kabisa Afrika.
Chila sasa isiwe kinyonge sana, umepoa mno. Kazi ananiambia hapa, kazi nangu kutoka Masaki Ushuani kule. Anasema upige vocals uvunje mageti washuke gorofani. Hebu wagusie nini kwanza? Adhabu ulonipa.
Adhabu ulonipa sio sawa yangu, mpenzi umeniacha, bado nakuhitaji.
Ji.
Bwana ulompata anakudanganya. Nilikunyima nini mpenzi wangu Mariamu? Kama ni mapenzi Mariamu nilikupa, kama ni mahaba Mariamu nilikupa. Oh, adhabu ulonipa sio sawa yangu, mpenzi umeniacha, bado nakuhitaji.
Sio sawa. What a sound kazi ni kipindi hicho. Big Chan ilikuwa primary darasa la 6 la 7, na albamu ya Mwanamnyonge ilikuwa kwenye tape ile. My mom kutoka Ushuani Masaki alikuwa anaipenda sana, ameisikiliza mpaka ikawa sasa too much. Kuna Tutatawala na Datas, kuna hiyo Mariam, kuna Sulinikataa. Ile ni moja kati ya albamu bora sana of all times za Bongo Flava, of all times za nyimbo za Kiswahili, lakini pia ni moja ya albamu bora sana za Q Chillah. Inakumbusha nini ukisikia albamu kama ile Mwanamnyonge?
It's a living memory, it's a great memory kwa sababu unafanya kitu kujiwekea rekodi na kujivunjia rekodi mwenyewe. I had nice management, good management. Ruge Mutahaba was there, Sebastian Magango was there, Abdel Mengi was there to push me, to put me in a line. It wasn't easy kupenetrate kwenye majina makubwa, kufanya kitu ambacho kinaweza kuwashtua Watanzania. Kila nyimbo ilikuwa ni bora na ni bora mpaka kesho, na nyimbo ambazo zinaishi mpaka kesho.
Unajua mimi ni yule mwanamuziki ambaye ana toni yake mwenyewe na ana sound yake mwenyewe. It's not easy for a person to put that legacy. I was committed to my job, committed to the fans. I know what I was doing. So thanks for supporting watu wote ambao wametangulia mbele za haki, wamenisupport. Ruge Mutahaba, rest in peace. Mungu akufanyie wepesi mbele za haki. Ephraim Kibonde, Abdel Mengi is alive, is a brother. Tunakaa tunashauriana mara moja moja, once in a while. I respect, salute. It was a long way. It was a long way.
What a history kazi. Utajua vitu vingi sana kwa sababu miaka hiyo wewe inawezekana ulikuwa hujazaliwa, wasanii wengi sana hawakuwepo. Kipindi hicho lineup ya wasanii wa kike ilikuwa Stara Thomas, Lady Jaydee, Ray C, kulikuwa na Vicky Kamata na Jaribu, pia kulikuwa kuna dada moja kutoka Zanzibar V2 na mastaa wengine wa kike ambao mimi kwa kweli nilikuwa na crush nao sana. Ukiangalia lineup ya zamani wasanii wa kike na sasa hivi unajifunza nini Q Chillah?
Mziki unakwenda unabadilika, na mi ni mtu ambaye anaheshimu sana mabadiliko na naamini ndani ya mabadiliko. Wasanii wa zamani wa kike ni wasanii wazuri, wametengeneza ngoma ambazo zinaishi. Mtu kama Ray C ni mmoja kati ya artist ambao mimi nawazimiaga sana na sound yake fulani. Wanachopaswa kuelewa ni kutoka nje ya misingi sana ya Bongo Flava. Hata kama unabuni kitu fulani, basi usiende sana mbali na nyumbani, kwa sababu kwanza unaanza nyumbani kupata baraka, ndio unachomoza. Itafika muda wa wao kufanya makubwa zaidi ya wakubwa wanayoyafanya, lakini there is a big competition and there is a big gap. Kuna watu wanafanya vizuri kama kina Vanessa Mdee. It's an international sound. Tunahitaji watu kama hao. Unajua, mtu kama Saida Karoli ana toni yake ambayo mimi naiheshimu. Huwezi kumcompare na mtu wa sasa hivi hata siku moja, hata ufanyaje. Ni toni ambayo mama amebarikiwa na wanapaswa kuheshimu. Kwa hiyo I don't want to speak much about ladies. Ni mama zangu, ni dada zangu, lakini pia I'm a big fan of all them katika nyakati zote.
Pia Q Chillah, kama hujui kazi, nakupa moja ya facts kuhusu Q Chillah cousin, kama mzaliwa juzi juzi tu. Q Chillah ni moja ya watu ambao wamefanya chorus nyingi sana za wasanii wa hip hop na zikawa hits. Mimi sitaki kuzimention. Number 4, Q Chillah ni moja ya watu ambao walibadili majina yao kutoka Q Chief mpaka Q Chillah. Namba 3, Q Chillah ni moja ya wasanii ambao watu wa kike wameclash nao sana. Yaani watu wa kike wamejichora sana tattoo. Watu wa kike wamefanya sana mageti Masaki. Namba 3 pia ni moja ya wasanii kama ananukuu alivyosema, ana toni yake, ana sound yake na muziki wake. Lakini namba 1, ladies and gentlemen, Q Chillah ni shabiki sana wa Big Chawa aka Cousin aka Ushuani Most Wanted. What a place, what a day cousin, leo kuwa blessed na legend kama huyu. Zamani ulikuwa unahojiwa na magazeti yale, anakuja mwandishi sijui magazeti sijui risasi Q nini nini ya zamani yale old school. Sijui mwandishi sijui RTD hujahojiwa na Radio Tanzania hujahojiwa. Leo yuko na kazini yako Big Chawa. Unaona kuna mabadiliko gani kwenye tasnia ya utangazaji, nyanja nzima ya kuhabarisha? Tuongee kitifaki sasa hizi.
Kwanza kabisa ni wapongeze waandishi wa habari wa zamani pia, kwa maana walikuwa wanafanya kazi katika mazingira magumu sana.
Kwa
Interviews tulikuwa tunapiga, kwanza kumpata huyo mtangazaji au huyo mtu wa interview, yani mpaka umpate hiyo nafasi, yani una Mungu sana na bahati. Unaelewa Tanzania, unaelewa mazingira ya industry, unaelewa tunaishi katika mazingira gani. Lakini waliweza ku overcome ile pressure na kuweza kwenda sawa na teknolojia. Maisha yanabadilika na nyakati zinabadilika. Habari ya leo sio habari ya jana. Habari ya leo ina habari na habari na habari nyingi zaidi yake na mahabari. Kwa hiyo it's easy now. It's easy as you see, umeweka tu kitembea nacho, inaitwa kitembea nacho. Inaitwa kitembea nacho. Unaona bwana, katika Kiswahili fasaha ambacho nimekitengeneza, nimekiunda mimi. Na interview inaisha hapa hapa. Katika namna moja nyingine, muziki wangu au kazi yangu inategemea sana media. Kwa hiyo niwapongeze kwa nyakati zote ambazo mmekuwa mkinipa ushirikiano. Kwa kweli sina la kusema. Mmekuwa wengi, wengine wana maana, mwingine pia hajaamka vizuri, au mwingine anakuja kukudhihaki, au mwingine ametumwa.
Big Shower nikukundie.
Jamani, Cousin, usinitagi.
Planet Bongo, Planet, Planet Bongo, Planet.
East Africa Radio.
Kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata Planet Bongo, kama mjanja wezi kukosa Planet Bongo, tega sikio kimeshawaka Planet Bongo, na kinapendwa na kidadika Planet Bongo.